Sana.
Kazi kwa aje hapa?
Kazi watu wanafurahia, kila kitu iko sawa kabisa. Si unaona tu wateja wameongezeka, kila kitu iko mzuri kabisa boss.
Naona kazi iko poa.
Kazi iko mzuri.
Na wacha nikwambie kitu moja.
Ndio hiyo. Niambie.
Umekuwa mfanyakazi mzuri sana kwangu.
Yes.
Mwaminifu tena.
Ehe. Asi unajua tu ni kujitolea. Ehe.
So kwa hiyo uaminifu wako nakufanyia kitu moja.
Ya. Niambie.
Nitakuongezea kwa pesa yako mshahara wako, nitakuwa nakuongezea 10,000.
Mhm. Wa, mimi nafurahia sana. Ah, asante sana. Asante boss, asante.
Wewe ni mfanyakazi mzuri.
Ah, asante boss. Ai, mimi nashukuru boss.
Na utaendelea kufanyia mimi kazi mpaka uretire.
Asante sana boss. Ehe. Ah, boss, mimi nitakufanyia kazi.
Sitakufuta kazi.
Mimi sitakuangusha. Nita make sure vitu ziko sawa, nita make sure wateja wanafurahia hizi huduma zetu hapa. Yeah.
Kazi yako mzuri sana.
Ah, asante sana. Asante sana boss.
Pongezi sana.
Asante sana kwa kuniongezea pia pesa. Thank you so much. Thank you.
Sawa.
Yes, thank you. Mama hapa. Boss. Huyo mkumbavu nikimpata huyo nyang'au atajua mimi ni nani. Wewe huyo nyang'au, huyo atajua mimi ni nani. Sawa? Hebu niambie penye yako, wewe ndio unajua hii place vizuri. Ako wapi?
Ndo huyu baba.
Ah, mkubwa. Haya, ni wewe. Haya. Wa. Ah, twende unaonyesha huyu kijana.
Ndo huyu, ndo huyu hapa baba.
Ah. Ah, sio huyu. Huyu ni kijana mungwana sana huyu. Huyu ni boss mungwana.
Nakwambia ndo huyu, ndio huyu, ndo huyu baba.
Ah, sio huyu. Huyu jamaa namjua, ni mtu wa heshima sana. Haizi kwa huyo, kanionyesha huyu kijana.
Ndio huyu baba.
Oscar.
Naam.
Tulia nikwambie. Unajua wewe Oscar, ni mfanyakazi wangu mzuri sana.
Ehe.
Unafanyia kazi vizuri
Ehe.
na kuomba msamaha.
Ai.
Mimi ndio mhusika wa hii mimba. Msichana hajakosea. So, nataka nikwambie kitu moja. Siwezi nikakosea katika maisha.
Kwa nini kanifanyia hivi?
Ndio maana nimetangulia samahani.
Ah.
Samahani sana. Sikuwa najua ni msichana wako.
Ah.
Lakini usijali. Oscar, usijali. Huyu msichana ako na mimba na mimba ni
Baba, huyu ndo bosi wako.
Yes. Huyu ndio boss wangu. Kwanza wewe mwenyewe wajua kuchagua. Huyu ni mtu wa maana sana, mtu wa nguvu, mtu wa power.
Baba. Hey baba, honey, are you the boss of my dad?
yangu na mimi nampenda sana. Siwezi nikamwacha. Huyu msichana kitu ya kwanza,
Mhm.
akibahatika mimba azae mtoto wa kike.
Mhm.
Unanielewa vizuri?
Nakusikia, nakupata kweli.
We Oscar, fanya kazi wangu mzuri na kubaia magari manne ya matatu.
Ati nini? Wow. Ah, ha.
Kitu ingine nikupe milioni 10 ya kujikimu kimaisha.
Nakusikia sasa, eh. Wa? Ah, huyo mchukue sasa, mchukue. Mchukue sasa.
Bado sijamaliza Oscar.
Ah.
Akizaa mtoto kijana huyu, kwa sababu nahitaji kijana sana. Unaona hii supermarket yangu iko hapo? Kubwa.
Pale kwenye junction pale
itakuwa yako.
Wow.
Na hiyo kazi unanifanyia itakuwa ni yako.
Eish.
Alafu kitu kingine, nikupe heka 20 ya shamba.
Shamba litatokelea wapi?
Mimi nitakupea, mimi ni kijana niko na mali. Niko na mali sana, usinione hivi. Halafu kitu kingine nikubaie V8.
Wow. Hey. Yes.
Niko na tashwishi.
Niambie.
Kibahati mbaya ile mimba itoke ama mtoto afariki, nitafanya nini?
Mimi mwenyewe babako kuchukua moja kwa moja mpaka kwa mdosi wangu. Moja kwa moja mpaka kwake na hii mali yote, ili akaweze kudunga mimba nyingine, ndio usiweze kuwa na wasiwasi wowote. Hiyo mali isitutoke. Huo mtoto atakuwa atatusaidia, kila kitu kitakuwa ni yetu sasa. Wasikia hilo?
Ha.
Ndio hiyo.
Ha.
Eh.